We have a legend herself here. You know her songs pale YouTube kila mahali, na you've been singing her songs by the way. Na tuko hapa na yeye. I used to see her on TV. Nilikuwa na nyimbo zake nilikuwa nasikianga nikiwa kitoto kidogo, but right now she's here by the mom. Karibu sana.
Asante sana.
Carol Wanjiru.
Carol Wanjiru mwenyewe.
Karibu sana.
Thank you.
Shiro, wewe ni mtoto namba gani huko?
Mimi ni mtoto wa pili in a five siblings watano.
Watano. Wewe ni second born.
Yes, mimi ndiye wa pili na msichana, au wengine ni vijana, msichana wa mwisho ndiye number 5.
Oh.
Yeah.
You are uko soko ama kuna mtu anaenjoy tu the glory of the Lord.
Mimi ni mama, niko na mzee na watoto wawili wa vijana.
Hey, boy time.
Yes, two boys. I am a mother who lives in a house of men.
I receive, I tap the grace. Kwa hivyo wewe umependwa kwa wanaume hao wote.
Watatu wazuri sana.
Wanakupenda.
Ndio.
Your future is bright. Who is that, now that you are a mother of boys, ndio? What is that thing, that one value you are instilling in your boys so that wakikuwa wakuwe good husbands?
Yeah. Kitu moja nataka tu for them to have ni kuwa vijana wapenda Mungu. Na hiyo ndio one of the greatest thing. Wakipenda Mungu on their own, that will be my greatest achievement. Mambo ya pili ni kuwa honest, people who are honest na watu ambao who can be relied on.
Wow.
Yes.
Beautiful. Alafu sasa hii journey ulianza kuimba miaka gani by the way? 19
Sasa unless unipe calculator to calculate.
calendar to confirm. Okay, si miaka exactly per se. Maybe in primary, by high school.
But in the 90s, Nilianza kuimba kwangu kabisa, nilianza nikiwa primary. I think kujua ninaweza imba, nilianza nikiwa primary, na I used to get a lot of encouragement kutoka kwa walimu, nilikuwa kwa kwaya ya shule. So kutoka hapo ndio nikaamini kwamba naweza imba. But kwenda professionally, my first experience ilikuwa studio after high school.
Wow. The song that chomoa you.
But si yangu, haikuwa yangu. Hiyo wimbo ilikuwa ya mtu mwingine, nilienda kumfanya backup.
Ai.
So tulipofanya backup, I think akapata stage fright ama studio fright.
Aya.
So mimi nikaimba hizo nyimbo zote. Those days we were doing 12 songs.
Kwa hivyo Munduiriri, it was somebody's song.
So not Munduiriri.
No.
I'm saying my first experience ya studio, eh?
Oh, which one? Your first experience in studio. Oh.
So tukafanya that person's songs, lakini kwa cassette na CD ilikuwa picha yake, but ni mimi niliziimba. But later sasa ndio after that nikaenda nikakusanya common choruses. My first song ilikuwa ya Kiswahili, ilikuwa a common chorus, ilikuwa inaitwa Nimeangaziwa.
Kiswahili. Nimeangaziwa na jua la neema.
Yes. Mi naambianga watu I started as a Swahili artist.
That was your song.
Yes, but it was of course a chorus that choruses nili just put together.
Yeah. Ah, wow. Aya, alafu sasa ikakuja sasa ukaomoka.
Sasa ndio later sasa nikaingia Kikuyuni. Sasa ndio nimerudi Kiswahili, English, because I have a new song ambayo inaitwa Hosanna.
Kiswahili. Wow. Oh yes, I like you featured your son.
Inaitwa Hosanna. That's a English song. I have featured my son Sam. Now all of those ones are my mentees, by the way.
Wow.
Yeah, most of those ones that are in that project.
Your future is bright.
Yes.
Kwanza huu wimbo wa Munduiriri huu uliota, uliandika ama ulikuwa nafasi? Ama ulidownload kutoka wapi? Ama uliandikiwa?
Nilisaidiwa na Roho Mtakatifu.
Wow. Juu kuna mtu hapa hajui chorus tu ya Munduiriri kabla tukuje kwa Hosanna.
Yeah. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri.
Wegai wekaga mathemonia oni hinya ko yakwa eyonye wekeno nekoe nyane nawe mundu wereri. Haleluya. Tuma sadaka kwa hiyo nababoshini. Beautiful song.
Yes.
It propelled you to hata mimi nilikujua na hiyo song by the way.
Yeah. Oh yeah.
Sikuwa najua ni nini naimba, lakini nilikuwa najazwa na roho wa Bwana. And it's a beautiful song.
Amen. Thank you.
What's that main lesson you've learned as a gospel minister all these years?
I've learned that I think what personally has helped me to grow in my is to retain focus, like I was telling you previously, and also to realize that God is not looking for me to be a celebrity, but to be a minister, and also that God does not have
Yeah. Yes.
This call of God is not about being the best showmanship. It's about being able to fulfill my calling and my mandate and be able to understand my position in the kingdom and also to focus on the one person who is the greatest, I would say the focus of my music.
Wow.
That is my audience before the other people receive my music. That's the person I want to please first.
Wow.
Yes.
Somebody is watching you and asks, I want to be like you. Ama afike penye uko. One word you tell them.
I would tell them to believe in themselves, what God has put in your heart. Look at the Lord, let Him help you to follow that calling and also to find that gift. The more a gift is used, the more it becomes stronger, and that is scripture anyway.
Wow.
That is how a gift is amplified. So use it wherever you get an opportunity to do it. As you do it, the Lord will continue propelling you to the place of your calling.
Wow.
Yeah.
Thank you so much. Your future is bright.
Thank you.
Na wewe ni mrembo.
Amen.
Kama mtu hajakwambia wewe ni mrembo.
Thank you, thank you.
Unakaa 28, 25.
Amen. Hallelujah.
Uinuliwe kabisa.
Hallelujah.